Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amejipambanua kwamba unaweza ukatatua changamoto ya watu kwa kutenda na wala sio kusema. Hasemi sana lakini anatenda zaidi. Na sisi tunajifunza kwake. Na hata hotuba zake ukiziona si ndefu sana, ni fupi zinazozungumza jambo mahususi kwa ufupi, lakini matokeo yanasema kwa sauti kubwa zaidi. Kwa hiyo nataka nimshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa nyenzo ya rasilimali, lakini nyenzo ya pili maelekezo yake. Wakati wote tunapokuwa kwenye crisis, kila mtu anavurugwa. Yeye pamoja na kuwa ni kiongozi mkuu wa nchi, alikuwa na kauli mbiu moja: tafuteni umeme, watu wapate umeme. Haya mengine yote mnayoyaona hapa yataisha umeme ukiwepo. Na mimi namshukuru sana kwa kweli kwa falsafa hiyo, watu wapate umeme, wakipata umeme mambo mengine tutakuwa tunaendelea kuyaboresha hapa na pale. Sisi tunafahamu kuwa ili jambo lifanikiwe ni lazima kuwe na ushirika kati ya wananchi wanaopokea huduma na sisi watoa huduma. Kama hakuna ushirika baina ya makundi haya mawili, kutakuwa na malalamiko. Tunatamani baada ya muda Mungu atusaidie. Jamani, tusizungumze mambo ya kukatika umeme, mambo ya mgao wa umeme. Tunatamani watu wawekeze waweze kujiletea maendeleo. Wangu kwa waheshimiwa wabunge, muendelee kutusaidia, muendelee kutushauri. Na sisi watu wa TANESCO vumilieni. Watu wa EWURA vumilieni. Na kila mtu aliye kwenye Wizara ya Nishati, nimewaambia toka mwanzo, tusiseme sana, tutende sana. Jamani, maisha yalivyo, kila mtu ni kupambana na hali yake, si ndio? Ulipokaa enea, usilalamike. Solve problem. Ukisolve problem, maisha yako yatakwenda vizuri. Na maonyesho haya yawe kiashiria cha kacha yetu ya kujibrandi kwamba sisi tunapaswa kutenda zaidi kuliko kusema. Hawa waheshimiwa wabunge mnaoona hawa ndio wanaowakilisha watu. Mahali ambako mnadhani hatufanyi vizuri, tuambieni. Nia yetu tuiendeshe hii sekta kwa pamoja collectively, ili tutatue changamoto tulionayo. Tuta identify matatizo yote tuliyoyaona. Tutagundua yapi yanahitaji uelewa, yapi yanahitaji ufafanuzi. Tunasukuma ajenda ya nishati hapa nchini kwa nguvu zetu zote. Taasisi zetu zote ziko alert. REA wanafanya kazi kubwa. Taasisi zetu zingine EWURA wanafanya kazi nzuri sana ya kuregulate maji, umeme pamoja na utilities nyingine. Tutakapokuja kwenye bajeti yetu, tutakuja kuwaonyesha mipango tulionayo kwenye mwaka wa fedha unaokuja.